As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Nadhani umeisikia hiyo kauli ya Donald Trump, na hii ni baada tu ya kuwa ameapishwa, na hiyo katika hotuba yake ya kwanza alizungumza maneno hayo. Sasa baada ya hapo kilichotokea, Rais Donald Trump, kasisi alimuomba Trump kuwahurumia wapenzi wa jinsia moja na wahamiaji, kitu ambacho kilimfanya Rais Donald Trump kukosoa ibada iliyofanyika katika kanisa kuu la kitaifa la Washington baada ya kushauriwa kuwa na huruma wakati wa mahubiri. Askofu Marian Edgar Budde aliomba Trump kuwa na moyo wa huruma, akiangazia hisia za hofu zilizoibuka miongoni mwa wapenzi wa jinsia moja ambao maarufu jina lao ni LGBT na jamii za wahamiaji. Muda mfupi baada ya kuapishwa rasmi kwa rais wa Marekani siku ya Jumatatu, Trump alisema kuwa kuna jinsia mbili tu, ya kiume na ya kike, lakini pia aliapa kukomesha uhamiaji haramu nchini Marekani na kusema mamilioni ya wageni wahalifu watafukuzwa. Akizungumza na waandishi wa habari baadaye, Trump alisema hakuhisi ilikuwa ibada nzuri. Wanaweza kufanya vyema zaidi, aliongeza kabla ya kuondoka. Mtazamo wako uko vipi kuhusu kile ambacho Donald Trump amekisema? Maoni yako ni muhimu sana. Weka maoni yako chini ya video hii. Jina langu naitwa Jimson Natson. Hii ni Clouds Digital, habari za kimataifa.